Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia kuwa walioondolewa serikalini kutokana na kugushi vyeti kurudishiwa michango yao kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii ambayo ni 5% kwa PSSF na 10% kwa NSSF ya mishahara ya wahusika. Taarifa zaidi na Mercy Sekwao.
Akizungumza mjini Dodoma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amesema kuwa marejesho haya yataanza kufanyika Novemba mosi mwaka huu na zoezi hilo litakamilika ndani ya muda mfupi. Amewataka watumishi husika kwenda kwa waliokuwa waajiri wao wakiwa na kitambulisho na nyaraka za benki, ambapo waajiri ndio watakaowasilisha nyaraka hizo kwenye mifuko ya jamii ya PSSF na NSSF ili kukamilisha taratibu za kuwarejeshea michango yao.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia kuwa watumishi walioondolewa kazini kwa sababu ya kugushi vyeti warudishiwe michango yao tu ambayo walichangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, ambao kwa PSSF ni 5% na kwa NSSF ni 10% ya mshahara wa mhusika, na haitahusisha malipo mengine yoyote ya ziada. Ndugu wanahabari, marejesho ya michango kwa watumishi hao yataanza kufanyika kuanzia tarehe 1 Novemba 2022, na tungependa kwa kweli jambo hili likamilike ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ili kuwezesha malipo hayo kufanyika, mtumishi husika atatakiwa kwenda kwa aliyekuwa mwajiri. Naomba wasiamkie kwenye tarehe 1 wakaamkia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Taratibu ni zile zile, anatakiwa aende kwa aliyekuwa mwajiri wake akiwa na nyaraka zifuatazo: awe na picha mbili, passport size, awe na nakala za kibenki, yani kwenye akaunti iliyo hai. Malipo haya hayatolewi pesa taslimu, yatafanyika kwenye benki. Kwa hiyo lazima mtumishi husika aonyeshe taarifa zake za kibenki, lakini pia atatakiwa awe na kitambulisho. Na kitambulisho hapa inaweza ikawa ni kitambulisho cha taifa, inaweza ikawa ni kitambulisho cha mpiga kura, inaweza ikawa ni leseni ya udereva. Ili mradi atatakiwa kujaza na kusaini ile hati ya ridhaa kwa aliyekuwa mwajiri wake.
Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Jenista Mhagama ameshukuru uamuzi wa Rais baada ya vyama vya wafanyakazi kuwasilisha vilio vya wafanyakazi, na ameagiza waajiri wote watoe ushirikiano kwa watumishi hao. Pia Waziri Mhagama ameagiza waajiri wahakikishe wanaandaa madawati ya msaada ili kufanikisha zoezi hilo kwa haraka, na pia wazingatie misingi ya utawala bora ikiwa ni pamoja na kuepuka na vitendo vya rushwa wakati wa zoezi hilo, na kuagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuzuia vitendo vya rushwa katika zoezi hilo.
Naomba nitumie fursa hii kama waziri mwenye dhamana ya waajiri wote ndani ya sekta ya umma wahakikishe wanaandaa madawati ya msaada katika kila ofisi. Kuwe na dawati la msaada, yani help desk, ili kufanikisha kwa urahisi zoezi hili. Hatutaraji watumishi watakapofika, hawa wanaohusika na hili zoezi watakapofika kwenye ofisi hizo za serikali, hawajui nani wamuone nani, waanzie wapi. Wakifika kwenye ofisi hizo, waajiri wote ninaomba mnielewe, kuwe na dawati maalumu la msaada ambalo litatoa msaada wa haraka, kama ni kutoa maelezo, ufafanuzi ama kusaidia mapokezi ya nyaraka hizo.
Mercy Sekwao, Mlimani TV, elimu kwanza.